Okay, mdau wangu na mshabiki, asante sana kwa support yenu, mnazidi kunipa nguvu na hamasi ya kusimama kwenye vigongo kama hivi. Uko na mimi kipenzi cha Movie Bravo, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, movie yetu tunaanzia kama ifuatavyo. Tunaona bidada alikuwa round na nini, alikuwa anapiga piga zake msele. Ghafla anashangaa anaona mauzauza njiani. Anashangaa kuna watu ambao anahisi kama nyuma kuna mtu, ila akigeuka anashangaa mtu amuone. Huwezi kuamini. Anashangaa kuna mtu anamuita ila nyuma amuone. Huwezi kuamini. Kumbe kuna watu ambao wanamfuatilia. Hapo watu wanaonekana ni watu wabaya kabisa. Kivyetu tunaoita wachawi. Kwa hiyo bidada alizidi kabisa kuwa na wasiwasi kabisa. Kila kizidi kuangalia huku na huku hamuoni mtu yoyote. Anaona kabisa hamna kitu. Ila akijaribu kutembea anashangaa anaitwa. Da, huwezi kuamini. Basi bidada alifika zake mahomu na nini, huku akiwa na kula zake game na nini na muziki. Ghafla kuna kitu kilipita pale kwa nyuma yake. Da, bidada alishangaa hiki nini? Da, aisee, akatoa iPhone kwanza angalie. Akasema mambo ya kawaida. Akaendelea kula game yake na nini. Da, mambo ya mipira. Ghafla kikapita tena kingine. Du, huwezi kuamini. Bidada sasa ndo kavurugwa. Nashangaa hiki ni nini sasa ambacho kinapita pita? Yaani haelewi. Anashangaa tu kitu kinapita kwa sauti, kinapita kwa nguvu kabisa. Du, noma kweli kweli. Haya mambo ambayo ya mauzauza walio wengi wanaelewa. Vitu kama hivi waga ni wachawi kabisa ambao wanasababisha. Ghafla kuna mtu alikuwa anagonga, bidada akasema, oh, karibu mlango uko wazi, pita kabisa. I say, mama, inaonekana kama basi kuna mtu alikuwa anagonga. Basi bidada akaweka earphone zake na nini kichwani, akaendelea kula zake game na nini. Da, say noma kweli kweli. Ghafla anaendelea kugonga, bidada anasema, oh, mlango uko wazi jamani, fungua uingie. Da, yaani mtu anagonga alafu bidada anamwambia aingie kwa ndani, alafu anashangaa mtu mwenyewe hatokei, anazidi kugonga tu. Dada akasema isiwe tabu, akaamua aende mwenyewe kabisa kufungua huo mlango. Anafungua, cha ajabu anashangaa kuna mtu yeyote hapo nje, wakati mlango ulikuwa unagongwa kabisa. Da, alishangaa hiki kitendo. Alizidi kupepecha macho kwa mbele, kwa mbali kabisa, aone kama anaweza kumuona mtu yote ambayo yupo karibu ambaye alikuwa anagonga, lakini hamna. Da, hicho kitendo kilimshangaza sana. Anashangaa kabisa mlango unagongwa na nini, alafu anafika pale nje nakuta mtu hayupo. Hicho kitendo kilizidi kumvuruga kabisa, ukizingatia kule kote alipotoka ilikuwa kama hivyo. Anaingia kwa ndani, anafunga mlango, anashangaa, anageuka tu, ghafla anaona watu wawili. Aisee, alipiga kelele sana, noma kweli kweli. Anakuja kufumbua, hamna mtu, huwezi kuamini. Da, wameshapotea. Anakutana na wale wachawi ambao walikuwa wanamfuatilia kule ambapo alikuwa round zake akiwa njiani. Anashangaa watu wenyewe hawapo. Da, I say, dada na yeye ana roho ngumu kweli kweli kuona watu kama hivyo afu hajui wametokea wapi, afu naye anapata na ujasiri kabisa wa kwenda mbele. Angekuwa ni vile vitoto vyenye kuogopa ogopa, hapo angekuwa ashatembea paka nje kabisa. Basi alikuwa pale ndani anaona ghafla mapazia yanacheza tu. Noma kweli kweli. Basi bidada alizidi kuvurugwa sana na nini, akiwa anazidi kupiga kelele pale, haelewi afanye nini. Moja haikai, mbili haikai, tatu ndo haitaki mazoea kabisa. Du, noma kweli kweli. Basi bidada akaona wewe mtulivu tu, akawa anazidi kufuatilia nini ambacho kinaendelea kwenye nyumba yake, kwa sababu nyumba yake haiwezi akaikimbia. Anakuja kufunua, anashangaa mtu hampo. Aliendelea kufuatilia kwenye yale mapazia aone kama anaweza akaipata chochote kitu hapo ambacho kinasababisha mapazia yacheze, ila anaangalia hamna kitu chochote ambacho anapata kabisa. Alizidi kupapasa kwenda na kuangalia kila kitu. Ghafla anafunua, anaona hao hapo. Du, noma kweli kweli. Yaani ni nyumba yake ile cha ghafla anashangaa tu, anaona mauzauza. Da, bidada alishangaa sana hiki kitendo. Da, noma kweli kweli. Akaamua aingie kwa ndani angalie kwa chini kama kunaweza kukawa kama kuna kitu. Anashangaa ghafla akatokea mshikaji. Alipiga kelele huyo. Da, noma kweli kweli. Huwezi kuamini. Hao bwana ni wachawi ambao wanamuonyesha maruerue bidada. Bidada naye haelewi hiki kitendo kwa nini kinatokea, kwa sababu yeye ndo mara yake wa kwanza na hapa ndo ndani kwake. Anashangaa vitu kama hivi vinamtokea. Ni wachawi kama hao wanapotea potea ovyo, wanakuwa wanamtisha na kuwa mbaya zaidi. Da, noma kweli kweli. Kwa bidada hapa alikuwa haelewi nini cha kufanya. Mbaya zaidi ni vitu vigeni sana kwake, alikuwa hajui kabisa afanye nini. Basi pale pale alikuwa anazidi kujijaza ujasiri ili angalie kama anaweza akafanya kichochote kitu. I say, noma kweli kweli. Kwa bidada alizidi kusogelea pale kwenye pazia kuhakikisha kuangalia kwamba ni wakina nani hao ambao wanamsumbua. Anakuja kuinama mdogo mdogo tu, ghafla anatokea yule yule wa kike. Hii hapo. Noma kweli kweli. Bidada alipiga kelele, yani yeye hakomi. Anajua huko anapoenda kuna balaa, ile yeye anaenda tu, akaona usinitanie. Akatoka.
Nje anakimbia mkuku mkuku, anapiga kelele. Ghafla akatokea mshikaji akamwambia, vipi, mbona unapiga kelele, kuna nini? Akasema, oh, samahani kaka, kule nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa. Matatizo gani? Akasema, oh, nyumbani kwangu kule kuna vitu ambavyo sivielewi. Ghafla naona watu wenyewe sijui wamepitia wapi, mlango umefungwa, yani sielewi. Mshikaji akamwambia, kwani wewe hakuna kitu ambacho umefanya? Akasema, hamna, sijafanya kitu chochote. Akasema, itaonekana kuna kitu ambacho umefanya, ndio maana hao watu wanakufuatilia sana. Da, noma kweli kweli. Basi mshikaji alikuza alimwambia kwamba hakuna kitu chochote ambacho uliokota au umechukua. Da, dada akakumbuka kuna siku alikuwa zake allowed na nini, akiwa zake na chate. Ghafla alipofika kwa mbele akaona pesa ambapo ipo kwa chini. Hii sasa nakumbuka, maana mshikaji akamwambia hakuna kitu chochote ulichowahi kuokota. Akakumbuka kwamba aliwahi kuokota pesa. Basi zile pesa akawa na tamaa sasa ichukue ile pesa, akaikanyaga, akawa anaangalia huku na huku, angalia kama kuna watu. Ghafla akaichukua ile pesa. Da, noma kweli kweli. Akaiangalia huku ikiwa na tabasamu, ni pesa kweli kweli. Da, aise, noma kweli kweli. Kwa bidada akaikunja na nini, kaondoka. Du, ghafla pale pale wakatokea wale ambao walikuwa wanamfuatilia ambao wanaitwa wachawi. Du, noma kweli. Kumbe hawa bwana ndio waliotega ile pesa ili mtu yote atakayechukua wamsumbue. Kwa hiyo walikuwa na malengo yanaye. Da, aise, bidada alikumbuka akamwambia, kweli ni kweli niliokota pesa. Jiza kazidi kumwambia kwamba kama umeokota pesa chini, hiyo ndio sababu ambayo watu wanakusumbua, kwa sababu sasa hivi kuna watu wabaya ambao wanachukua pesa, wanatega njiani, wanaweka dawa zao, ukijichanganya tukachukua ile pesa inakuharibia kila kitu. Dada akasema kwamba kwa ile pesa ndio sababu ya wale watu wananisumbua kule. Akasema hiyo ndio sababu ambayo wale watu wanakufuata, ni kwa sababu ya ile pesa. Da, dada alivurugwa sana kabisa, hakuelewa kile kitendo ambacho mchizi anaongea. Mchizi alizidi kumuelekeza kwamba sio kila pesa unayoiona njiani ni ya kuokota, wengine wanaweka madawa yao ili watimize malengo yao. Basi bidada alizidi kuvurugwa sana, haelewi afanye nini. Mchizi akasema wewe umechanganyikiwa nini? Da, aisee, bidada alikaa kama vile amerukwa na akili. Basi bwana, hii movie inatufundisha kwamba sio kila pesa unayookota njiani au kitu chochote unachokiokota njiani kinakuwa ni salama kwako. Vingine inakuwa ni mitego ya watu wametega. Kwa ni kama kilichotokea bidada. Bidada ameokota pesa na nini, mwisho wa siku anaanza kuona mauzauza. Ndio kama hivi. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tuwe makini kwa kila kitu ambacho tutakacho. Sikufundishi kwamba usiokote pesa. Sijasema hivyo ndugu yangu, ila hii inatufundisha kwamba tuwe makini. Wewe jiokotee tu maokoto, ila kuwa makini. Basi huu ndio mwisho wa recap yetu. Hakikisha una subscribe ili kwanza kupata video zetu wakati mwingine. Bye bye.